Hi Joozey.
Hey, what's up, girl?
Hi, how are you?
I'm good, thank you.
Siku mbili tatu hizi tumekuwa una trend kwenye mitandao like kila mahali, especially Twitter.
Yeah.
Ilikuwaje experience wewe kutrend ya kwanza, lakini pia natamani kujua idea ilikuwaje ya wewe kupanda Mount Kilimanjaro?
Yeah, kupanda Mount Kilimanjaro ilikuwa ni idea yangu mimi mwenyewe kwa 98% kasoro 2% tunaweza nikawapa watu ambao walikuja dakika za mwisho kunisaidia baadhi ya vitu vidogo, lakini idea yangu mimi ambayo nimeweza kuifikiria imenichukua miaka 3 kuweza kuikamilisha.
Oh.
Mara yangu ya kwanza natamani kupanda mlima Kilimanjaro kwa mwaka 2020 mwanzoni, kutokana na mambo ya COVID na nini, na nikajaribu kufuatilia utaratibu, haikuwa rahisi kwa sababu ya fedha na connection na njia za kuweza kupita, kwa sababu ule mlima ni kivutio, so si hawaruhusu mtu yoyote kwenda kufika pale na kuweza kufanya anachotaka kufanya. So haikuwa rahisi kutoka mwaka 2020, 21, 22 nimefeli mara tatu kupanda pale, kufika na kufanikisha jambo langu. So hii ilikuwa ni mara yangu ya nne, so ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nimezamilia, unaweza ukaona. Kwa hiyo hata kilivyokuja kutokea kwangu mimi kwa ni furaha kubwa, na nika feel like it's a blessing kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu wote ambao wameweza kuhakikisha mimi nafanikisha kutimiza jambo langu.
Mara zote tatu changamoto ilikuwa ni fedha au fedha ni kwa mara ya kwanza kutokana na COVID and stuff like that?
Ya fedha naweza nikasema cha pili kilichonifelisha mimi, niliamini kwamba ukifika tu pale unaweza ukalipia tu na ukapanda ukaenda ukapiga kule juu, kumbe haiko hivyo. Kuna utaratibu lazima ufate wa kiserikali uweze kupata barua ambayo inakuruhusu wewe kwenda kule. Hairuhusiwi tu mtu kufanya anachotaka yeye kufanya. So nikafeli. Mara yangu ya tatu nilirudi, lakini nikaambiwa lazima niwe na watu wengi zaidi. So kama hii safari nilikuwa na watu 13 ambao nimewaajiri mimi mwenyewe ku make sure mimi nafika pale juu, kubeba mizigo hivi, na lazima upate kampuni ambayo inakuwa responsibility wewe unapokuwa uko pale. So huwezi kwenda tu ukalipa getini na ukapanda juu. Lazima uone kuna makampuni labda CLOUDS kama hivi, ndio wewe umetoka Ulaya unafika hapa, ni kama media labda ndio yenyewe ina wajibu wa ku make sure kwamba unaenda sehemu 1 2 3 4 5. So kuna makampuni maalum ambayo yanadili na watalii, na hao niliweza kuwaona na nikaweza kufanikisha jambo langu. So unaweza kuona ni process kubwa, na hao waweze kuomba barua itoke kwenye serikali iweze kuthibitishwa kwamba tumemruhusu Bwana Joseph Simon Misa aweze kupanda pale juu kama DJ Joozey na kuweza kufanya anachotaka kwenda kukifanya. So unaweza ukaona ni changamoto kubwa ambayo inahitaji fedha, inahitaji watu, inahitaji hapa na pale. Kwa mwanzo sikuweza kutimiza kutokana na mazingira yangu mimi na nilikuwa sijajipanga. So nilivyojipanga nikaona nimekamilika, hii mara yangu ya nne nikaenda kutimiza jambo langu. Yeah.
Shortly tunaweza tukajua labda ilikosta how much if you don't mind.
No, sipendi kuzungumzia about money.
Okay.
Yeah, I don't like that.
Okay. Tumeona wewe ni DJ wa kwanza kupanda pale na kupiga.
Yeah.
Niliona kwenye comments nilikuwa napitia baada ya wewe kuposti, mtu mmoja akasema kwamba kule hakuna umeme, unatudanganya. How uliweza kuconnect mashine zote zile na vitu vyote na kupiga mziki pale live? Hii ilikuwaje? Tuelezee kidogo.
Mtu kama nikiona na comment kama hiyo anakuwa na bad image for me. Napenda good image, always good image. My people, my friends, my family, everyone kwenye familia yangu wanajua mimi ni mtu aina gani. Ni mtu ambaye napenda good vibe. So mtu nikiona ambaye ana bad image huwa sikasiriki wala huwa simchukulii kwa ubaya. Huwa na fly, sometimes huwa nacheka na like, okay, huyu mtu hajui, so anabidi afundishwe. Mtu kama huyo namchukua ni mtu ambaye hajui, so kama hajui nini nimsaidie kuliko kumkasirika na mimi kumind, nitamkasirisha tu na makasiriko yake mengi yataongezeka. So natumia kama nafasi hii na fly kupata nafasi kama pia hii CLOUDS Media kubwa, naamini huyo mtu aliweza kucomment pale, sikuweza kumjibu pale mimi. Nafikiri kupitia hii interview ataenda kujifunza ni kwamba teknolojia imebadilika sana. Zamani ulikuwa ukitaka kumhoji mtu kama hivi, lazima mic iwe na waya mrefu, waya limepita hapa, lakini ukiangalia hapa tuna waya?
No.
Hakuna waya. Unaweza kuona ni teknolojia jinsi gani imebadilika. Hata mwanzo kuna watu walipinga, wale hawajamfanyia interview 50 Cent, wale hawajamfanyia interview Jay-Z alivyokuja hapa Tanzania, kwa sababu walikuwa hawajui teknolojia. So DJ, teknolojia inaenda speed sana sasa hivi. Ile mashine ninayotumia hapa inaitwa DDJ SB2 DJ Control Performance Pioneer, yani imeieleza inavyotakiwa.
Ile DJ mixer ni uliona ni ndogo. Kile haina sehemu yote ya kuingiza power. Pia yani niongee Kiswahili kwamba haina sehemu ya switch ya kuwasha wala kuzima wala sehemu ya kuchomeka kitu chochote cha umeme. Kile natumia USB, na USB ipi? Ni USB kama ya printer. Ile USB ambayo unatumia kwenye printer, unachukua unaipeleka kutoka kwenye laptop kwenye printer, ile ndio power yake. So ukichukua ile USB ukachomeka kwenye laptop ukaichomeka pale, ile itawaka. Na ikiwaka itafungua ile software tunayotumia ma DJ inaitwa Serato. Ikishafunguka moja kwa moja inakuruhusu kuweka nyimbo na kuplay. Sasa je, mziki ulitokaje pale? Kilichokuja kutoa mziki, mimi nilivaa headphones zangu ili mimi niusikie mziki niweze kumix nyimbo zangu. Kingine nikachukua speaker ya Bluetooth.
Okay.
Yeah, speaker ya Bluetooth ilikuwa ina charge tayari kwa sababu nilikuwa nishajiandaa najua ninachoenda kuifanya. Kwa hiyo nilichukua tu waya ule wa zile mnazotumia kwenye deki mbili, chomeka kwenye mixer yangu, nikaja nikachomeka kwenye speaker Bluetooth nikawasha. Disco likalia kama mnaona kuna wazungu mpaka wamecheza hapa na Baizani ilipiga mziki wetu wa nyumbani wa Singeli. So kilikuwa ni kitu cha tofauti na kitu kipya. Kwa hiyo mimi ningependa tu kusema tusiwe wepesi wa kukosoa na kutukana mitandaoni. Tujifunze, teknolojia imeenda mbio sana. Kwa sababu kama kuna mtu anafahamu, imagine mtu mwenye comment kama hiyo, kuna watu wangapi wamemuona kama ni mtu ambaye hajui, na unakuta kuna watu wanakuaminia una elimu kubwa, so it's bad, unajua.
Yeah.
Ya mimi naweza ningesema tu hivyo, iko hivyo kwa ile laptop charge ndio inaweza, kama laptop yako inakaa na charge masaa 6 na speaker yako inaweza ikakaa na charge masaa 6, basi unaweza ukawapigia watu disco kwa masaa 6 bila umeme hata polina, watu mkaenjoy. Mimi ningependa mkienda sasa hivi kwenye beach, ma house party, sehemu kama Mbudya na sehemu zingine za Tanzania za vivutio, chukueni ma DJ kama sisi ndio tunajitangaza hivyo. Niite Jozi pale nje nikuoneshe maajabu ninavyopiga mziki bila umeme wala generator. Yeah.
Umekuwa mtu wa kwanza duniani kupanda pale na kupiga mziki. Tunafahamu kuna kitabu cha kumbukumbu ya watu ambao wamefanya vitu tofauti.
Guinness World Record, yeah.
Yes, Guinness World Record. Vipi? Una mpango au mkakati wa kuingia kule? Sijui namna gani watu wanaingia au umeshafuatilia namna yote ambayo unaweza ukaingia pale?
Nafikiri ile ni moja ya ndoto zangu mimi kuingia kwenye kitabu cha Guinness World Record. Mimi nataka kuweka record za dunia. Na ile Kilimanjaro ni moja ya ndoto zangu, lakini ni moja ya project zangu ambazo ni ndogo na project nyingi. Najua kama hii ya kwanza haijaweza kupata nafasi ya kuwafikia kwa sababu power yangu ni ndogo na jina langu bado ni ndogo, na nyumbani ukiangalia Tanzania bado hatujaamka sana kuweza kuangalia vitu kama hivyo. So na uhakika project nyingine inayokuja naenda kuingia Guinness, na nikifeli nina project nyingi sana ambazo nimejipanga, na Kilimanjaro ilikuwa ni moja ya project, unaweza ukaamini project ndogo katika project zangu zote.
Wow.
Ndoto yangu mimi ni kuingia kwenye Guinness World Record, na hata wasiponiweka hakika nitakuja lazima, sio nitakuja, naenda kuweka rekodi za dunia. Kwa hiyo wao waweke, wasipoweka, inshallah Mwenyezi Mungu ndo anajua, na kwa sababu mimi namwamini Mwenyezi Mungu kuzidi mtu yoyote hapa duniani. Mtu wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni mimi. So I believe in myself. So kama itatokea nafasi nikawekwa, sawa, ikitokea nikaonekana sipo, sawa, kwa sababu you never know, maybe kuna process watu wanapita, mimi sijui, lakini naamini ipo siku kama kweli wanafuata tu njia sahihi, nitaingia Guinness World Record.
Tumeona ulivyofika mlimani pale, moja kati ya ngoma ulioicheza ni Harmonize na alipost, lakini tunaona pia kwamba leo unaachia naye ngoma. Je, hii ngoma ulivyopiga pale mlimani ndio imekuwa sababu ya kuconnect wewe na yeye kuweza kufanya ngoma, au ushikaji huu umekujaje mpaka sasa hivi kwamba ndo mnaachia ngoma, and why now?
No, I love Konde Boy. Yani ukizungumzia wasanii nawapenda, Konde Boy is one of my favorite artists. I love Konde Boy. Napenda energy yake, napenda love aliyokuwa nayo. Harmonize ni msanii mkubwa sana, lakini nakwambia ukweli, kichi kitu hata simu yangu nikikuonesha, siye kumtumia Harmonize message akashinda kunijibu, hata kama ni mtu kaniuliza kitu ambacho kinamhusu yeye. So Harmonize napenda energy yake, napenda love aliyokuwa nayo kwa vijana kama sisi. Pia ana support sana kazi za vijana kama sisi. Anaweza kawa asifanye kwenye mitandao, lakini nafikiri Harmonize ni moja ambaye ya wasanii hata ma DJ sio tu kuwapa tip, kuwa support wanapokuwa na mambo yao binafsi. Anaweza akakupigia simu, nimeona una party yako, okay, nitakusaidia kitu fulani. So napenda Konde Boy. Why napenda Konde Boy? Napenda love aliyokuwa nayo, na ndio maana nilisema I love you bro, I love you, I love you, I love you. Nilizungumza sana.
Vitu vingi ambavyo vilikuwa natoka moyoni. Ni jinsi gani Harmonize yuko tofauti, love, support, na yuko very humble sana na watu ambao especially watu wa kwenye entertainment wenzie. Yaani ni mtu yuko tofauti na the way ambavyo watu wanamchukulia, afu pia ni kijana mwenzetu. Mimi miaka 29, mimi na miaka 27, so stori zetu haziwezi kuwa zinapishana sana. Kwa hiyo nilipofika pale niliona Harmonize amedrop nyimbo hii ya Single Again. Kwa nilivyoona ile nyimbo ya Single Again ana promote, ni kakaangu, ni why nisimsupport yeye kupromote nyimbo yake wakati yupo kwenye promotion. Ingekuwa kuna msanii mwingine na yeye alikuwa katika promotion wakati huo, basi ninge support pia, lakini kutokana na pale juu hauruhusiwi kukaa kwa muda mrefu, na wasanii wote wana nyimbo nzuri za Tanzania, na mimi ni DJ wa wasanii wote, sina team mimi. Yaani mtu asije akaniweka katika timu yoyote, sina team na sitakuja kuwa na team na binadamu yoyote. Mimi niko ni DJ wa kila mtu, kila mtu ananitumia. Napenda Konde Boy because I love Konde Boy. Yaani sina sababu ya kusema why nampenda Konde Boy. Na hii collab sio kwa sababu tu nimeenda kumpa shout out Mlimani. Hii collab imezaliwa kutokana na mazingira ambayo yalikuwepo tayari. Kazi zangu, mimi ni DJ, yeye ni msanii. Kazi zetu haziko mbali. Yeye anarekodi, mimi na play nyimbo. Kwa hiyo ni family, so na support kazi za familia yangu. Wasanii wote wa Tanzania ni familia yangu, wa hip hop, R&B, dance, reggae, singeli. Mbona wasanii wa singeli na post nyimbo zao kila siku watu wasemi? Yeah, so napenda everyone, napenda kusupport mziki mzuri. Mimi ni DJ, sitaki kuwa na matabaka, sitaki kuwa timu hii wala timu ile, kwa sababu nitaua ndoto zangu. Sitaki kuua ndoto zangu. Wao kama wana team, teams mimi hazinihusu because mimi ni DJ wa kupiga mziki. Hata wakitoa nyimbo leo naipiga kama ni nzuri, kama ni mbaya siipigi, lakini yeah.
Kwa hiyo baada ya ngoma hii ambayo umefanya na Harmonize, kuna nyingine ambazo tuzitarajie au ndio?
Basi tena. Nimependa swali lako. Yeah, no. Kuna another project zinakuja, kuna project zitakuja, sio moja, sio mbili. We are family, tunafanya mziki. Acha tuone kwanza ina mficha ni mafanikio gani itaenda kuleta. So kama kuna mafanikio ni makubwa italeta, ina maana mimi na Harmonize tuna chemistry ambayo inaweza tukatengeneza pesa. End of the day tunafanya mziki sio kwa sababu tujulikane, sio kwa sababu tupate watu vitu ambavyo watu, unajua watu wengi wanakuwa na mtizamo tofauti. Hii ni kazi kama kazi zingine. Unavyoona kazi nimefanya na ikakupa mafanikio, huyo mtu lazima umshikilie. So kama hii inamficha italeta mafanikio makubwa between mimi na Harmonize na tukaweza kutengeneza kipato, tunaweza ukasema Konde tupige EP, tupige album ya pamoja. Yeah. Mziki, mziki, mziki ni tunafanya tu. Mimi mziki ni part of my life. Mi ni DJ na DJ mziki, napenda music. I love music. Yani I love music. So and kitu ambacho kijui, kila nyimbo nayoipiga mimi huwa lazima ni feel kwanza, lazima niipende. Na natumia mziki kama sababu ya kuongea na watu because maisha yangu nilotokea najua mwenyewe. So mziki huwa ni suluhisho la maisha yangu. For example, wewe sasa hivi ukinikosea hapa sasa hivi, naweza nisireact kwako wewe wala ukasikia nimesema kitu kibaya ambacho wewe kitakufanya pia, lakini mimi na kuapprove wewe wrong.
Yeah.
Na kuapprove wrong vipi? Naongea na wewe kupitia mziki.
Okay.
Naweza nikaongea na wewe, kuna watu waniambia huwezi kupanda Kilimanjaro, lakini nimewa prove wrong, right?
Yeah.
So mimi ni mtu ambaye na prove wrong watu kupitia mziki. Kazi yangu mimi ni mziki. My feeling, my emotion, manini ambayo ya kibinadamu kila mtu anayo, na siwezi kuyaweka katika kazi yangu kwa sababu sitaki kufeli, nataka niwe successful, nataka niwepo kila siku. Kwa mfano CLOUDS imenifungulia dunia na CLOUDS ni nyumbani. Nafikiri sidhani kama kuna DJ kufanya interview nyingi hapa nyumbani. So I love CLOUDS, napenda kila mtu, napenda mziki na tuko hapa kusupport mziki. CLOUDS inafungulia dunia, ishafungulia dunia watu wengi. Mimi DJ JOOZEY nimefungulia dunia na CLOUDS. Yeah.
Tukiwa tunamalizia mwezi wa Malkia wa Nguvu, malkia wako wa nguvu ni nani na kwa nini? Kifupi.
Malkia yangu wa nguvu kwenye entertainment au personal?
Personal.
Personal haitakiwi because mama yangu siwezi weka, my sister wapo kwenye entertainment. Malkia yangu wa nguvu is Seven Mosha.
Okay.
I love, oh my God, Seven Mosha nampenda sana. Yeah. Seven, tuishie kusema Seven Mosha, wengine watafuata and Carla and Claire, wengine wapo wengi, lakini ambao waliopo Seven. Yeah.
Nikiwa namalizia swali la mwisho, nimependa kiatu chako.
How much?
Nilikwambia mwanzo mimi sipendi kuzungumzia masuala ya pesa kwa sababu sipendi enemy, sipendi ku create enemy, sipendi ku create enemy. Napenda love, I speed love, always love. Napenda fashion, but ukiangalia kwa mfano nikianza kucount kuanzia juu nilichokivaa mpaka chini, labda tu hii miwani ndio niitoe. Nahisi ni fake.
Okay.
Yeah. So hii t-shirt yangu ni Daily Paper. Daily Paper wana t-shirt ya chini ya 200,000, so hii swali yangu ni Pull and Bear is kawaida. Yaani hii najisikia vibaya kutaja hapo amount kiss. Mtu akitaka kununua suruali ende Pull and Bear, suruali kama hii atakutana nayo ipo, atajua how much. Hizi socks zangu ni Jordan original, sio nimenunua kutoka Jordan makao makuu. You feel me? Hizi ni Balenciaga, so it's too much money. Siwezi kucount, but by the way napenda fashion, msinijaji vibaya au mkaona mimi ni mtu najisikia no. I love fashion, kila mtu anapenda anachokipenda. Mimi huwa niko hivi, nikipenda nguo hata ile gauni lako kama nimelipenda, ukiniambia unauza milioni 1, I can buy it. But juu mpaka chini is a lot. I can't, kwa sababu Clouds is the biggest media in the world, you feel me?
Yeah.
So kupata opportunity like this kuja kuongea, lazima nipige drip drip, hata kama Wizkid, Burna Boy, Kanye West akija kuniona anasema yeah, okay, kumbe Afrika pia kuna watu wana akili timamu. So you feel me? So mimi ni artist, napenda fashion, I love fashion, art. So hii ni moja ya part ya kazi yangu. So yeah.
Thank you, Joozey.
Thank you so much soon. Sijawahi kufanyia interview na mdada na mwanya kama wewe. Is blessing today. Mwenyezi Mungu akubariki.
Oh my God.
Yeah.
Mimi naitwa Fabi kutoka Clouds Digital.